Ahlan mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kwa mara nyingine tena na kukaribisha katika kipindi cha Kumbuka Tujifunze. Tunajifunza kupitia masala mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Tumerudi tena mtaani kwa mara nyingine ukiwa na mimi Ahmad Bakari kutoka Riyadh TV Online ZNZ, unaweza kuniita HB, hujakosea. Nyuma ya kamera yupo Abdurahmani Saleh Kibuda. Tupo na swali mkononi linasema kwamba nitajie jina la mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na asili ya Afrika. Hilo ndo swali letu la leo. Kwa bahati tumepata fursa ya kuingia mitaa ya Magomeni kwa Najim hapa. Tumekutana na vijana, tutaenda kuwauliza kuhusiana na swala hili. Mimi na wewe tukutane basi kuweza kupata majibu kutoka pale mtaani. Lakini ukumbuke kwamba unayo fursa ya kuniandikia kupitia comment hapo chini. Je, unamkumbuka mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na asili ya Afrika anaitwa nani? Nitajie kupitia comment. Twende tukaungane kupata majibu kutoka kwa vijana kutoka hapa maeneo ya Magomeni kwa Najim. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Masudi Mtumwa Burhani.
Masudi Mtumwa Burhani, ni mwenyeji wa eneo hili?
Ah, hamna, sio mwenyeji.
Upo tu umekuja tu mara moja.
Ndiyo.
Umekuja kufanya nini hapa mtaani?
Nimekuja kuleta Vespa.
Ah, umekuja garage.
Ndiyo.
Masudi, mimi nataka unitajie mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na asili ya Afrika. Alikuwa anaitwa nani?
Bi Mariam.
Mariam nani?
Simjui.
Lakini unamjua ni Mariam.
Ndiyo.
Mashallah. Unajisikiaje kukumbuka? Unapokumbuka ingawa utajifunza kutokana na kile ambacho unakikumbuka.
Najisikia vizuri kwa ajili ya ukumbusho.
Inshallah, asante sana.
Okay, asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh.
Unaitwa nani ustaz?
Mimi naitwa Adamu Mzee Sheikh.
Adam Mzee ni mwenyeji wa eneo hili?
Mimi sio mwenyeji wa eneo hili ila isipokuwa sababu zangu zipo katika maeneo haya inshallah.
Unajishughulisha na nini hasa hapa?
Mimi hapa shughuli zangu ndo kama hivi kutengeneza mitwiko hii ambayo inasaidia kwenye nyumba vile kukinga maji na mitwiko ambayo ya kuwezekea bati juu, trea na vitu ambavyo vinahusiana na bati inshallah.
Duka linaitwaje ile ili mtazamaji akitaka kuja hapa ajue anauliza vipi?
Hapa panaitwa Sale Workshop Magomeni, hapa karibu na kwa Najim inshallah.
Sane Workshop Magomeni karibu na kwa Najim. Ustaz, mimi nataka unitajie mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na asili ya Afrika, anaitwa nani jina lake?
Bismillahirrahmanirrahim. Mke wa Mtume ambaye mwenye asili ya Afrika naweza nikasema Bi Hadija, sijui ndivyo ama sivyo.
Bi Khadija.
Yeah.
Ustaz, upo tayari kujifunza?
Niko tayari kujifunza inshallah.
Basi inshallah tujifunze zaidi masala ya dini. Naamini tukijifunza tutapata kujua mingi ambayo atakuwa yana tija na manufaa kwetu kwa ajili ya Uislamu wetu inshallah.
Inshallah niko inshallah.
Okay, asante sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Safi, kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Fundi unaitwa nani?
Ali Saleh.
Ali Saleh ni fundi hapa kibarua.
Fundi hasa, sio kibarua hapa, fundi hasa kila kitu.
Fundi, mimi nataka nitajie jina la mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na asili ya Afrika.
Mke wa Mtume ambaye alikuwa na asili ya Afrika. Mke wa Mtume ambaye ana asili ya Afrika. Kwa kweli simjui.
Humjui?
Simjui. Mke ambaye ana asili ya Afrika.
Wake wa Mtume unawajua lakini?
Ndio.
Hebu taja japo mmoja.
Bi Khadija.
Bi Khadija.
Ndio.
Upo tayari kujifunza fundi?
Sana.
Sana.
Tayari kujifunza, ndio.
Basi inshallah tujifunze ili tuweze kutambua, ili hata hapa kwenye masuala ya ufundi akitokezea mtu anataka kupata ilmu, unaweza kumpatia masala ya dini ya Kiislamu inshallah.
Ndio inshallah kwa sote.
Inshallah, asante sana.
Haya, pamoja na wewe inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi fundi?
Safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mzee Omar Isa, umaarufu Gumbo.
Mzee Omar Isa maarufu Dumba. Unajishughulisha na nini hapa?
Najishughulisha na mageti.
Mageti, kutengeneza mageti.
Kutengeneza mageti.
Kwa siku unatengeneza mageti mangapi hapa?
Kwa siku naweza nikatengeza geti moja na kidogo.
Geti moja na nusu mfano hivi. Hizi nondo unakuwa unazitolea wapi hizi?
Zinondo zinakuwa nanunua dukani lakini zinatoka Dar.
Watu wanakuwa wanakuja kununua mara kwa mara au unatengeneza muda mrefu mageti yanakuwa yapo tu?
Anakuja mtu na kipimo chake hapa ndo namtengezea, natoa pesa namtengezea.
Kwenye masala ya dini nataka nikuulize swali moja la dini. Nataka unitajie jina la mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na asili ya Afrika. Anaitwa nani jina lake?
Huyo simjui.
Humjui? Fundi bwana wewe. Upo tayari kujifunza fundi masala ya dini?
Nipo tayari sana.
Sana sasa.
Tena sana, na wenzangu wapate kujifunza.
Basi inshallah tujifunze ili tuhakikishe kwamba mageti tunabutua, tunatengeneza vizuri, lakini pia na masala ya dini ya Kiislamu tunajifunza sana, ili ikitokezea mara ya pili HB kangia hapa kuja kukuuliza swali la dini, basi unaweza kulijibu vizuri inshallah.
Inshallah, inshallah.
Inshallah mimi nahitaji geti moja hivi, vipi gharama yake na kwa kiasi gani?
Inategemea na mlango wako. Kama unaweza kwa futi 7 kwa 3 kaja kwa ukambwa 170,000.
Basi asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari za harakati.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwa kweli mpaka saa hizi.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Isa Mzee Ali.
Isa Mzee Ali, ni mwenyeji wa hapa?
Mimi ni mwenyeji wa hapa na miaka kama 22 mpaka sasa hivi naishi katika mtaa huu.
Ni mwenyeji wa hapa lakini pia ni mzao wa hapa, mtazamaji wa Riyadh TV. Bado tupo katika maeneo ya Magomeni kwa Najim. Bwana, mimi nataka nitajie jina la mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na asili ya Afrika.
Kiukweli kabisa kutokana na usomaji wangu wa dini mpaka nilipofikia, nimesoma sana dini na nakumbuka Mtume aliwahi kuoa wake wengi kidogo, wakafika mpaka nadhani 9 kama sikosei. Lakini kiukweli kabisa kwamba mke ambaye ana asili ya Afrika binafsi mimi simkumbuki, isipokuwa nakumbuka tu kuna mmoja alikuwa na asili ya Israeli na mmoja mke wake wa kwanza yule ambaye alikuwa anamchungia chungia mali zake, na kuna mwingine alikuwa yani in short haraka nasema nakumbuka hao. In short sikumbuki sana kwa sababu unajua tena dini siku hizi na vijana tunasahau sahau mara kwa mara, lakini mwenye asili kabisa ya Afrika kwenye swali letu hapo kwa kweli nishamsahau kweli, simjui nani.
Jamaa amesema ameshamsahau mke wa Mtume ambaye ana asili ya Afrika. Wewe je, unamkumbuka? Niandikie hapo chini. Bwana, ikitokezea fursa ya kujifunza masala ya dini ya Kiislamu, upo tayari? Kwa sababu umesema umesoma soma sana dini, lakini tokezea kwamba tena kurudi tena sehemu kama darsa au sehemu nyingine kwa ajili ya kujipatia elimu ya dini ya Kiislamu, upo tayari?
Kiukweli unajua kujifunza sio kitu kibaya. Kujifunza ni kitu kizuri. Na vile vile kwa vile mimi tayari nina experience ya dini, miaka mingi sana nyuma nimesoma dini, sawa eh? Na sasa hivi nimesahau kutokana na harakati za kiulimwengu. Kwa kitokezea fursa ya kwenda kujifunza tena ama kujikumbusha, mimi niko tayari kwa muda ambao uko stahiki kabisa.
Basi inshallah tujikumbushie tena ili tuweze kuelewa masala kama haya, kwa sababu ndio miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuvijue, hususan vijana kidogo tume drop sana kwenye masala ya dini. Kwa hiyo inshallah tujifunze zaidi na zaidi inshallah.
Haya, shukuru sana bana. Niko tayari kujifunza na karibuni tena bana.
Okay, shukran.
Haya, asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari za leo?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamis Omar Hamis.
Hamis Omar Hamis. Bado tupo katika maeneo ya Magomeni kwa Najim. Ni mwenyeji wa eneo hili?
Hapana, ni mgeni.
Ni mgeni, amekuja tu kwa ajili ya harakati za hapa na pale. Mimi nataka nitajie jina la mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na asili ya Afrika.
Sina hakika, ila naweza nikasema ni Juweria.
Juweria. Lakini huna uhakika na ile ambalo kwa unalisema kutokana nimekuuliza.
Sina uhakika, ila kama nimekosea itakuwa ni vizuri kunielewesha.
Na tupo kwa ajili ya kukuelewesha kwa sababu kipindi chetu kinaitwa Kumbuka Tujifunze. Kwa hiyo atakaye kumbuka atakufunza wewe. Inshallah basi tujifunze zaidi masala ya dini ili tuweze kuelewa zaidi masala ya dini yetu ya Kiislamu. Upo tayari kujifunza?
Nipo tayari inshallah.
Basi inshallah nitakufunza inshallah.
Nitashukuru sana.
Mtazamaji wa Riyadh TV, kama ulivyoshuhudia majibu kutoka mtaani ambao tulikuwa na swali lilikuwa linasema kwamba nitajie jina la mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na asili ya Afrika. Mimi naitwa Hamad Bakari, HB ukiniita hujakosea. Nyuma ya kamera yupo fundi mkufunzi Abdurahmani Sale. Kibuda ukimwita anafurahia sana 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 sana. Jibu lake linasema ni kwamba mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na asili ya Afrika ni Bi Mariam binti Shamuun, almaarufu kwa sasa hivi wale wengi wanamtambua kwa Mariam Al-Qibti. Huyu ndo alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na asili ya Afrika. Nikudokeze kitu chengine kwamba huyu alikuwa na asili ya pale Misri ama Egypt. Huyu ndo mke wa Mtume Muhammad ambaye alikuwa na asili ya hapo. Inshallah mimi na wewe tukutane katika kipindi chengine panapo majaliwa. Hadi wakati mwingine insha Allah, kwa heri ya kuonana.